Na ripoti ya hivi karibuni ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu imefichua jinsi serikali ya kaunti ya Makueni ilitumia mamilioni ya fedha za umma kwa kutozingatia sheria na kanuni husika, kama Stephen Nzioka anavyoeleza. Aidha, ripoti hiyo imefichua kwamba serikali hiyo ilitoa bima ya afya kwa wafanyakazi wake kwa ubaguzi.
Ripoti ya ukaguzi wa fedha mwaka wa kifedha wa 2022/23 ya kurasa 504 inaangazia pakubwa jinsi serikali ya kaunti ya Makueni chini ya gavana Mutula Kilonzo Jr ilivyotumia shilingi milioni 198 malipo yaliyofanywa kati ya Februari 3 na Februari 17 mwaka uliopita. Wafanyakazi walioko kati ya kikundi cha H na J kulingana na ripoti hii, ambao ni robo tatu ya wafanyakazi wote serikalini humo, walizuiwa kupata huduma za matibabu katika hospitali kuu humu nchini kwa kile kimetajwa kama ubaguzi.
Lazima kuwe na uwiano, yani equality, na ile mambo ambayo inakuwa inaendelezwa na hii serikali, unapata wale wakubwa wa ngazi za juu ndio wanakuwa treated fairly, wale wengine they are being mistreated in terms of the bima ya afya. Tunauliza kuwe na fairness katika hilo jambo.
Hali kadhalika, serikali ya Makueni ilifanya malipo ya shilingi milioni 2.7 kwa wakuu wa shule za sekondari Kesha tawi la kaunti ndogo ya Makueni, wakati wakuu wao walikuwa wameelekea kujivinjari jijini Mombasa Machi 8 mwaka 2023, malipo haya yakiwa ya hoteli, usafiri na fedha za kujikimu.
This money is supposed to help the poor. Tunahitaji hizi pesa zisomeshe watoto ambao wamefanya vizuri katika shule, wamefanya mtihani wakafuzu kwenda university, hawana uwezo wa kusoma, lakini badala tutumie hizo pesa kuelimisha hawa, ndio hizo zinaenda kutumika vibaya. Barabara zetu badala ziwekwe murram ni grading, ile inaitwa heavy grading. Alafu mvua ikija, ule mchanga wote unavurugwa, unapelekwa River Athi. Hiyo barabara inazidi ikiwa mashimo tu. Eh? So what we are doing is totally unacceptable.
Sisi tunangoja services, lakini tunapata pesa zinatumika pasivyo inastahili. Kwa hivyo tunataka serikali ya Mutula Kilonzo Junior iangazie mambo ambayo wananchi wanataka kuona. Tunataka maendeleo, tunataka kuona barabara, tunataka kuona mambo ya kilimo, mambo ya afya yakishughulikiwa.
Katika mwaka huu wa fedha unaoangaziwa, jumla ya wafanyakazi 142 waliajiriwa, huku kati yao ni mtu mmoja tu mwenye ulemavu, ikiwa ni asilimia 0.7, kinyume cha mwongozo wa sera na taratibu za utumishi wa umma mwaka wa 2016 kuhusu haki za watu wenye ulemavu, ambayo inahitaji angalau asilimia 5 ya uteuzi wowote kuwa watu wenye ulemavu.
People think that we are not able, and people will think that our ability depends on the disability that we have. So someone will just look at you and think, with this disability, this person cannot do this. With this disability, this person cannot manage to do this kind of a job. And that is how you do not get the job. Yet you applied. You cannot live to depend on people each and every moment.
Wawakilishi wadi kadhaa hapa wakitajwa kupokea jumla ya shilingi 751,000 kama marupurupu wakati wa mkutano wa uhamasishaji na kuwekwa kwa mikakati kuhusu manispaa ya Emali Sultan iliyofanyika katika hoteli moja jijini Nairobi. Wakati huo huo, mkaguzi huo akionyesha jinsi kati ya shilingi milioni 129 ambazo zilikuwa zimetengewa ununuzi wa mbegu, huku wafanyakazi wakilipwa milioni 6 kutoka kwa kapu hili linalostahili kuangazia maendeleo badala ya kulipwa kutoka kwa upande wa mishahara.
Juu unapata kwamba katika kila mahesabu ya serikali ama accountings there are generally accepted principles which should be adhered to, na hiyo inapaswa kufuatiliwa to the latter.
Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.